Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Konoin wanakabiliwa na wakati mgumu baada ya wakazi wa kijiji cha Chemelet waliokuwa wamejihami na mapanga na majembe kuwavamia walipokuwa wakijaribu kumkamata mshukiwa mmoja aliyedaiwa kumtishia kifo mwenzake. Iliwabidi maafisa wa polisi kutoka Sotik na Bomet kufika hapo kuwapiga jeki wenzao. Kwenye patashika hiyo mtu mmoja Robert Cheruiyot mwenye umri wa miaka 29 alipigwa risasi na kufariki. Ndugu wawili wa marehemu walichoma nyumba na mali ya mlalamishi Benard Kipkurui Chepkwony. Aidha nyumba mbili zilishika moto na kuteketea kufuatia kizaazaa hicho.
Mi niko na huzuni sana, sababu hawa maskari walikuja kwangu kwanza, wakabomoa nyumba wakaingia ndani. Nikaambia ni nini? Wakaniambia sisi ni waaskari. Nikaambia mbona mnakuja kwa lazima? Akatoa jembe kwanza. Nikakaa hivi kwa mlango alafu nisuie bwana yangu alikuwa anataka. Nikaona hivi nje kuna mwenye anatengeneza munduki. Nikaambia mbona msiue, msiue, msiue. Alikuwa anataka kukonga kwanza. Nikaambia msiue. Yaani hawa maskari hakukuja hata kushika mtu, walikuwa wanakuja kuua tu.
Mwenye boma alitoka nje na mkuki na kupiga nduru akisema kuna wezi ya ng'ombe wameingia kwa boma yake. Ndipo watoto wake wakatoka nje na silaha kuvamia maafisa ya polisi. Kitu ya ajabu ni kwamba maafisa walikuwa na gari ya polisi na walikuwa wamevaa sare rasmi ya polisi, na kulikuwa na mwangaza ya kutosha mtu kuonekana na kujua hawa ni polisi na walio. Katika hizo harakati kijiji mzima iliamka na wakavamia polisi. Ndipo kuna maafisa kadhaa ambaye walijeruhiwa.